Yes, shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Hii ni Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses. Kipindi hewani dakika 90, dakika ambazo tunatazama matukio makubwa ya kimichezo na burudani yaliyotokea kwenye kisimuzi cha Azam kupitia michezo mbalimbali mikubwa iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika. Niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Leonard Msikula pamoja pia na Michael Fideri, pasina kusahau mwandamizi Charles Abel. Nitakuwa nao kwa takriban lisaa ama saa moja tuweze kuangalia matukio makubwa ya kimichezo. Ilikuwa weekend bora, weekend ya aina yake. Tulianza na vitasa, watu wakapasuana Ijumaa, Jumamosi tukaamkia futiboli, Jumapili pia tukaamkia futiboli. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vilikuwa vinanishangaza bana, weekend bana nilipata nafasi ya kwenda kuangalia ngumi. Mimi sio mpenzi wa kwenda kuangalia ngumi. Lakini siku hii kabisa nikasema ngoja niende kwanza nikatazame. Sasa zile ngumi zinavolia brother, ukizisikia kwa karibu, nikajisemea kimoyomoyo, pesa wanayopata hawa jamaa ile inapatikana kwa jasho. Pesa kwa sababu unaweza ukapigwa pale baada ya kusema ubwabwa ukakuta unasema ung'wang'wa.
Pesa mpaka
Meno yana hayafanyi kazi vizuri.
Na inategemeana, nafikiri wanatofautiana. Kwa mtu kama Yobe Kamnyonya, nafikiri kwake ilikuwa mara mbili zaidi kwa sababu ilikuwa ndio ile simulizi ya Daudi na Goliati. Kila alipokuwa anajaribu kurusha ngumi lazima yeye mwenyewe aruke kwanza. Ile ilikuwa hatari, ilikuwa balaa.
Mwisho wa siku kaka, mabondia waheshimiwe. Kwa jinsi unavyozisikia zile punches zinavyoingia, tuwape heshima yao mabondia waheshimiwe. Miongoni mwa zile pesa ambazo tunazipata kwa jasho, wasema wanaume tumeumba mateso, zile pesa za jasho zile. Basi hata ile pia ni ya jasho, lakini pia wanatupa burudani, tuna enjoy kwa sababu weekend inakuwa fupi. Unajua Ijumaa zisingekuwepo ngumi, kuna mtu angelala ujue. Jumamosi, Jumapili, lakini sasa wanafanya weekend inakuwa fupi.
Yeah, kabisa.
Unajua weekend hii imekuwa kama vile pop imeisha kwa sababu Ijumaa burudani, Jumamosi burudani, Jumapili burudani.
Kitonga
Haya, tuko tunauza chai kidogo, lakini dakika 90 tunaangalia michezo mikubwa mbalimbali ambayo imepigwa kwenye kisimuzi cha Azam wiki iliyotoka kumalizika. Simba walikuwa mzigoni Jumapili, lakini walikuwa wametanguliwa na wananchi Young Africans ambao walikuwa mzigoni Jumamosi. Michezo yote ilipigwa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mbali na hapo, miongoni pia mwa michezo mingine mikubwa iliyopigwa weekend iliyotoka kumalizika ni Singida Big Stars ambao wao walikwenda kule Misri kukipiga na Future FC, mchezo ambao walipoteza na hatimaye safari yao kuelekea makundi ya shirikisho kuishia hapo. Tuanze kutazama mchezo wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi kwenye ngazi ya michuano mikubwa kwelikweli kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi Yanga walikuwa mzigoni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, wakiwakaribisha Al Merreikh kutoka kule Sudan, na mchezo ulikuwa ni mkondo wa pili baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kumalizika kwa sare, kwa kichapo cha magoli 2-0 ambacho wananchi walikishusha kwa Al Merreikh. Wakasubiri mpaka mchezo wa mkondo wa pili ambao ulipigwa Azam Complex Chamazi Jumamosi ya wiki iliyotoka kumalizika. Mchezo umemalizika kwa wananchi kumaliza kazi kupitia bwana mdogo Clement Mzize. Mambo mengi yameibeba Yanga kufikia hapa ambapo wapo, lakini pengine kwa kwanza nianze na mwandamizi Charles Abel. Nini hasa unadhani kiliwabeba wananchi na nini wapi au wapi walikuwa bora zaidi kiasi cha kutinga hatua ya makundi, sio kutinga tu kibabe kwa kumtwika mtu magoli 3 kwa nunge?
Mpira ni mchezo ambao unachezwa ndani ya pichi na ni mchezo ambao unachezwa hadharani. Vitu ambavyo vimebeba Yanga kwa kiasi kikubwa, kwanza tunaweza tukasema ni ubora wa kikosi chao, kwa maana ubora wa kitimu na mchezaji mmoja mmoja. Kuna muda muda ambao wanaamua tunakwenda kutafuta bao, wanaonesha kweli adhima ya kutafuta bao. Muda ambao wanaamua kujilinda, wanaamua kweli kujionyesha kwamba wanajilinda. Timu inashambulia kwa wakati na inazuia kwa wakati. Muda ambao inahitajika kupossess mpira inapossess inamiliki kwa wakati, na muda ambao inaamua sasa kupozesha mchezo kwa kuwapa mpira wapinzani au labda kwa kubadilika na kuwapa muda kwanza wapinzani, unaiona inafanya hivyo. Lakini wana pia quality ya mchezaji mmoja mmoja. Ina watu ambao kwa namna moja au nyingine wengi ambao wanaweza wakatimiza majukumu yale ambayo ya nafasi ambazo wanacheza kwa ufasaha zaidi. Lakini ukiondoa hiyo, unarudi kwenye swala la mbinu za, yani kwa maana ya ubora wa benchi la ufundi, ni kwa namna gani imekuwa ina uwezo wa kufanya analysis ya aina ya mpinzani ambao anakwenda kukutana naye kabla ya mchezo. Lakini pia ndani ya mchezo wanajua ni kwa namna wa approach vipi mpinzani kati anavyocheza, mpinzani anavyobadilika, na wao wamekuwa wakiwahi kubadilika. Halikadhalika pamoja na aina ya mabadiliko ambayo wamekuwa wakiyafanya yamekuwa yakireflect, yakitoa taswira ya wazi kwamba yametokea katika baada ya kufanyika analysis ya kujua kwamba Mpinzani ana udhaifu sehemu gani na ana strength sehemu gani. Lakini haya ni masuala ya upande wa technical zaidi, lakini huwezi ukaacha kusifu upande wa utawala kwa maana ya namna ambavyo uongozi wa Yanga umeweza kuitengeneza kufanya usajili imara kuanzia kikosi hadi benchi la ufundi, lakini pia utoaji wa huduma sahihi na za kwa wakati kwa timu inafanya comfortability ya timu iwe nzuri, hamasa ya mashabiki inakuwa kubwa na mwisho wa siku inapelekea Yanga kufanikiwa. Keni, nadhani kama hapa nyuma katika kipindi hiki niliwahi kusema kwamba timu inapofanya usajili kwa mfano, mafanikio ya usajili yanategemea vitu takriban vinne. Kwanza yanategemea mazingira kwa maana ya mashabiki, lakini pia administration, maandalizi ambayo anapata kutoka utawala, benchi la ufundi, lakini pia na quality ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo ukitazama Yanga haya maeneo manne kama yamematch together, hamasa ya mashabiki iko juu, support wanaotoa iko juu, lakini uongozi unaihudumia timu vizuri, benchi la ufundi linaendana na kikosi ambacho kipo na kikosi chenyewe kina ubora. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Yanga kwa ubora ambao waliko nao wanastahili, na ni kitu ambacho yani sio kigeni kwa sababu wameamua kuwa na timu ya namna hiyo, wamewekeza kuwa na timu ya namna hiyo na wanavuna kile ambacho wamekipanda.
Haya, Msikula, tumeona Yanga wanavuka kwa aggregate hiyo ya magoli 3-0, lakini Clement Mzize ambaye ni zao la kikosi chao cha vijana anaingia kambani mara mbili, anawafunga El Merreikh nje ndani, kwa maana ya ugenini walipokuwa waliwafunga, lakini pia hapa Benjamin Mkapa, uwanja wa Azam Complex Chamazi pia amewafunga.
Ndio. Oh, Complex Chamazi, yeah.
Kwa namna ambavyo Yanga ipo sasa hivi na ubora walionao na upinzani mkali ambao wachezaji wazao wanaopata kutoka kwa wageni au professional players kutoka nje ya Tanzania, Clement anapaswa kuwa mjadala.
Yes, Clement Mzize anapaswa kuwa mjadala na unaweza ukasema hichi ambacho kinatokea hivi sasa kutoka kwa kijana wetu Clement Mzize, Mtanzania huyu ambaye pengine katika misimu inayokuja anaweza kawa ni nuru ambayo inang'aa kwa upande wa soka Tanzania. Lakini kuna mambo ambayo yamemfanya Clement awe hivi. Jambo la kwanza ni kwenye kukua ukiwa na kina nani. Clement Mzize anapata mechi yake ya kwanza kabisa akitoka Fiston Mayele akiingia yeye kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji uwanja wa Benjamin Mkapa, wakati ambao Heritier Makambo naye yuko bench. Nabi anaamua kumnyanyua Clement Mzize kamaliza dakika 20 ambazo zimebaki. Anaangalia akiwa bench kuna watu wawili ambao wamekuwa na experience kubwa kwenye soka katika maeneo ya kumalizia ndani ya uwanja kwa maana Makambo pamoja na Fiston Mayele. Kwa hivyo anakuwa akiwa na misingi ya kujifunza kwa kuona. Kwenye maisha unaweza ukajifunza kwa kutenda, lakini pia unaweza ukajifunza kwa kuona. Kwa hivyo Mzize kuna watu ambao alikuwa anawatazama kama ni sehemu yake ya kujifunza. Kwa hivyo alikuwepo Fiston Mayele pamoja na Heritier Makambo. Baada ya Mayele kubaki akawa anaendelea kujifunza kupitia heo. Na unamnukuu kwa baada ya kusema alikuwa anaongea na Gift Macha kwamba binafsi Mayele alikuwa anampa support, alikuwa anamtia moyo kila siku aweze kupambana. Kile jambo jingine unakuwa na kina nani, nani ambaye anakufanya ukue, kwa maana makocha ambao wana hiyo ability ama uwezo wa kumkuza kijana mdogo, kumtoa kwenye level ya chini kumpeleka kwenye level ya juu. Unamuona unamtoa kwenye kikosi cha Yanga B ile unamleta juu na ana perform. Sio kila kocha ana uwezo wa kumtrain mchezaji mdogo ambaye alikuwa na level hiyo kubwa, pengine ya kufikiria, pengine ya kutenda, pengine ya kuamini kwenye kufanya makosa ili ujifunze. Lakini kapata benchi la ufundi ambalo lina makocha ambao wana weledi mzuri wa kuwaweza kuwatunza wachezaji wadogo na kuwaelekeza vitu vya msingi. Lakini jambo jingine kubwa ni nidhamu. Leo hii utaweza kukumbuka mara ya mwisho kuona lini Clement Mzize anapata kadi ya njano ama kadi nyekundu ama akigombana na watu ndani ya uwanja. Kwa hivyo discipline yake imekuwa ni kubwa sana ambayo ameifanya. Kwa haya ni mambo ambayo pengine kwa Clement Mzize ameweza kumbeba kufikia hatua hii na pengine anaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Utakumbuka pia akichukua tuzo ya Azam Sports Federation Cup ya wachezaji kinda. Kwa hivyo nafikiri ni wakati wake huu na ni muda zaidi wa kumtia moyo na kumpa hamasa zaidi. Yeah.
Michael Fidelis. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi vilinishangaza au nilishtuka nilipoona ni nilipomuona Joyce Lomalisa siku tatu ama sio nne nyuma kabla ya mchezo alikuwa na majeraha kutokana na rafu ambayo alichezewa ambayo haikuwa nzuri, na ilikuwa ni Azam Complex hapo hapo. Nikamwona akirejea kutoka kwenye majeraha, lakini nilipomuona nikahisi kwamba pengine huenda kuna namna ikawa imempunguza kasi ama uwezo wake, lakini kwenye ule mchezo namna ambavyo alitawala eneo lile la mbavu ya kushoto na kumwaga maji alikuwa bora sana. Ubora wake ulitokana na nini? Ni weakness ambazo walikuwa nazo Wapinzani Al Merreikh ama ubora pia wa mchezaji kama mwenyewe?
Ubora wake upo siku zote na kwenye mpira wa miguu kwamba ni kweli kwamba mchezaji akipata majeruhi yanaweza kwa namna moja ama nyingine kudhorotesha kiwango chake, lakini pia kuna nyakati tumeshuhudia baadhi ya wachezaji ambao wakipata majeruhi wakirejea wanarudi kwenye ubora wao mkubwa. Mathalan beki wa Simba Shomari Kapombe tumekuwa tukimuona akiwa ni aina ya mchezaji huyo. Kwa Lomalisa nafikiri injury yenyewe haikuwa kubwa kwa kiwango hicho. Kama ingekuwa kubwa, kwanza asinge kaa nje kwa muda mchache huu, maana yake muda ungekuwa mkubwa zaidi, na kama muda ungekuwa mkubwa zaidi, maana yake hata ambapo angerejea tunaamini fitness yake isingekuwa kwa haraka kiasi hicho, kwa sababu alipata majeraha makubwa. Lakini hii inadhihirisha kwamba majeraha yalikuwa madogo, na ndio maana hakuchukua muda mwingi kukaa nje, akarejea ndani ya kikosi. Na kwenye uwanja wa mazoezi ndio sehemu pekee ambapo mwalimu na jopo lake lote kwa maana ya mechi analyst, madaktari, mtaalamu wa viungo wanaangalia, wana assess performance yake mazoezini, wanaona okay, kwa namna ambavyo ana perform yuko tayari kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ya ushindani. Kwa hiyo wakaona hiyo, wakajiridhisha kwenye uwanja wa mazoezi ya Avic Town na wakakubaliana kwamba anaweza kumudu mchezo. Amekuja kwenye mchezo kwa sababu ya ile quality yake, level yake iko juu. Tumemuona tangu alivyokuja kwenye ligi kuu ya NBC kwa mara ya kwanza, performance yake ilikuwa juu na kwa kiwango fulani amejaribu ku maintain pale. Kwa hiyo ameenda injury, alivyorudi expectations zetu wote ilikuwa ni yeye arudi kwenye ubora wake, na kweli amerudi kwenye ubora wake. Cross aliyopiga ni cross ambazo huwa anapiga mara kwa mara, lakini sema kwamba amepiga kwenye nyakati ambazo Yanga walikuwa wanahitaji goli kwa kiasi kikubwa na wamelitafuta kweli kweli. Anapiga cross na mkuta Mzize ambaye ndo kwanza tu alikuwa ametoka kuingia, naye akiwa bado anachanganya. Kwanza ukiangalia goli lenyewe kama atatuanzishia mwanzo, Mzize ndiye alianza kupress. Kuna sehemu alipress akauchukua ule mpira akaurudisha nyuma. Alivyorudisha nyuma ndo kapigwa kuja kwa Lomalisa. Yeye akakimbia kuingia ndani. Maana yake nini? Kwanza uelewa wake mwenyewe kama mchezaji, hasimami eneo moja, anaenda kushoto, anaenda kulia, kitu ambacho kilikuwa kinaharibu utulivu kwa mabeki. Kwa hiyo imepigwa pembeni, imekuja kwake, amekuja kuunganisha. Kwa hapa tunasifu ubora wa Lomalisa uko pale pale, lakini pia ubora wa Mzize ambaye aliluka juu mbele ya mabeki wawili, ambaye mmoja alihisi pengine kama ameguswa, pengine alikuwa anatafuta huruma ya mwamuzi, lakini haikuwa. Yanga wapata goli na wanaenda makundi.
Haya, Mwandamizi Chazabel, tukiwa tunakamilisha huu mjadala wa Yanga namna ambavyo wamecheza weekend iliyotoka kumalizika, nikimnukuu kocha wa El Merreikh kwenye moja kati ya mahojiano na nukuu zake ambazo zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, amesifu ubora walionao Yanga, namna ambavyo wanatumia nafasi, klasi ya mchezaji mmoja mmoja, lakini ubora wao kwenye moment kubwa za mpira zote mbili, kwa maana ya timu yao inapokuwa na mpira na timu ambapo haina mpira, na amezungumza kwamba ni miongoni mwa timu ngumu. Kwenye maneno yake hayo mwishoni anasema hatoshangaa kama wakifika mpaka fainali na hata pia wakiwa mabingwa wa Afrika. Wewe unaliona hilo pia kwa wananchi msimu huu?
Wakati huo huo na mimi natembelea na kauli ya Miguel Gamondi kwamba anahitaji reinforcement katika kikosi chake. Kwa maana anahisi timu yake bado ina mapungufu. Unajua mwalimu wa El Merreikh ameitazama Yanga kwa against zaidi against Yanga, yani timu yake against El Merreikh. Unajua Yanga wame outplay El Merreikh, yani wameonyesha kwamba nyinyi klasi yenu iko chini kwa maana ubora wa timu hata mchezaji mmoja mmoja. Lakini hatua ambayo kwa mfano Yanga anakwenda sasa hivi ni hatua ngumu sana. Ni hatua ambayo unakutana na timu zenye uzoefu, ni timu ambazo zina uwekezaji mkubwa kama ambao wao wamefanya na pengine zaidi, lakini hata quality ya mchezaji mmoja mmoja. Leo unazungumzia Ahly imeweza kumchukua mchezaji kama Antoine Modeste ambaye alitoka Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Mwalimu ameongelea kwa jicho lake la kiufundi, lakini bado pia mimi ukitazama pia upande wa pili, mwalimu Miguel Gamondi naye amezungumzia upande wa timu yake. Maanake wakati mwalimu Al Merrikh anaiona timu yake, anaiona Yanga kama timu ambayo kwa mtazamo wake inaweza kushangaza, na ndio maana akatangulia kwanza neno kushangaza. Maanake hajaipa ubora wa 100% kwamba inakwenda kutoa taji au kufanya vizuri. Anasema isishangaa, yani hatoshangaa. Yani maana yake yeye anaona inaweza ikafika mbali. Lakini wakati huo huo mwalimu mwenye timu yake Miguel Gamondi anaamini kwamba Yanga inatakiwa improve zaidi ili iweze ku compete na kufanya vizuri zaidi katika hatua ya makundi. So kwa mtazamo wangu naheshimu kile ambacho mwalimu wa Al Merrikh amekisema, lakini naamini Yanga inawezekana kupiga hatua. Unajua football ni mchezo ambao unajipanga kulingana na mchezo ambao uko mbele yako, lakini kwenye makaratasi, yani hili nieleweke, kwenye makaratasi nadhani Yanga inatakiwa ijiimarishe zaidi ili iweze kutimiza kile ambacho mwalimu Al Merrikh amekisema, kama ambavyo mwalimu Gamondi mwenyewe amezungumza.
Lakini pia Kennedy, kuna tumeona hapo wanasema Yanga yaweka rekodi. Kuna rekodi ambazo Yanga wameziweka.
Yeah.
Si vyema kuondoka kwenye mdahalo wa Yanga pasipo angalau kuzipitia kadhaa kuweza kuzitaja.
Yeah.
Kwanza Yanga ndio msimu huu kwa upande katika hizi mechi mbili, mechi nne za kufuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kuliko timu zingine yoyote, ikifuatiwa na AS FAR Rabat ikiwa imefunga magoli 9, yenyewe ikiwa imefunga magoli 10. Lakini pia wakati huo huo Yanga katika misimu 6 hivi karibuni, kwa maana kuanzia mwaka 2018 19 mpaka mwaka 2023 24, msimu huu tunazungumzia, imefanikiwa kuwa ni timu ya kwanza kwa upande wa CECAFA kushinda michezo miwili ya ugenini kwa clean sheet, kwa maana wakiifunga Asas, kwa maana ilikuwa ni kama yuko ugenini, wakaipata clean sheet na magoli 2-0, wakaifunga Al Merrikh ya Sudan magoli 2-0 Rwanda.
Yeah.
Ni timu pekee ambayo kwenye ukanda wa CECAFA katika miaka hii 6 hivi karibuni imeweza kupata ushindi ugenini kwa magoli 6. Lakini pia utakumbuka pia Yanga amefanikiwa sasa hivi kuvunja rekodi ya Simba ambayo aliifanya 2022 21 22 ambapo alishinda michezo yote minne ya kuingia hatua ya makundi. Utakumbuka Simba ilifanya hivyo wakiifunga Nyasa Big Bullet nyumbani na ugenini, wakija wakaifunga Primeiro de Agosto ya pale Angola nyumbani na ugenini. Kwa hivyo pia Yanga nao wameweza kufanya kile ambacho Simba amefanya. Lakini pia rekodi nyingine ambayo bado Yanga hawajaweza kuifanya ambavyo Simba ilifanya ni kufunga magoli mengi zaidi katika hatua hii. Simba atakumbuka msimu mwaka 2018 19 ilifunga magoli 12, wakati ambao Yanga msimu huu imeshinda magoli 10. Kwa hivyo ni hatua kubwa ambayo Yanga tunavyosema imeingia kibabe, sio kwamba tu imeingia, lakini imeingia ikiwa imefanya mambo makubwa kwa muda mchache ambao imetenda. Kwa hivyo ni kitu ambacho cha muhimu cha kuipa big up sana kwa upande wa klabu ya Yanga. Nafikiri wataendeleza ubora ambao tumeuona kwa kipindi cha hivi karibuni. Yeah.
Naam, Mike, Msikula Leonard anamaliza hivyo, lakini mbali na hapo mchezo mwingine mkubwa ambao ulipigwa wiki iliyotoka kumalizika ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club ambao wao waliminyana na Power Dynamos kutoka kule Zambia, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1 na kwenye aggregate ikawa 3-3, lakini kile ambacho alikipata Simba ugenini ndicho ambacho kilimbeba kwenye mchezo huo, na hatimaye rasmi mnyama amefanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi kunako michuano ya juu ama ngazi ya juu kabisa ya michuano barani Afrika kwa ngazi ya klabu, kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, akisubiri pote ambazo ama draw ambayo itafanyika tarehe 6 bila shaka, sio tarehe 6 mwezi huu.
Hapana.
Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 2.
Tarehe 2.
Kiufupi Ijumaa
Tarehe 6 Ijumaa
Ijumaa.
wiki hii
draw inafanyika, au sio? Mara uko na huku pupu buba dabi hapa.
Johannesburg. Yes, it's possible.
Inawezekana.
It's possible, inawezekana kwa sababu wako pote tofauti.
Yes.
Unaona buba dabi hapa.
3-2.
Oya.
Lakini kuna sheria kwamba timu mbili za taifa moja zisikutane hatua ya makundi.
No.
No, haipo.
Haipo.
Makundi Al Hilal na Al Merreikh washawahi kukutana kundi moja.
Haipo. Hiyo mnakutana.
Kanuni ya 13 ibara ya 7.
Arena
Kanuni ya 13 ibara ya 7 ina ya mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika inatoa uwezekano huo. Yaani inasema kwenye kundi moja kuanzia hatua ya makundi ni timu, yani timu tatu, yani timu zaidi ya mbili ndio za kutoka nchi moja ndio haziwezi kukutana. Maana yake kuanzia moja mbili yani zinaweza zikawepo kwenye kundi moja.
Lakini wawili.
Lakini historia inaonyesha awamu 10 tofauti timu za nchi moja zimewahi kukutana hatua ya makundi.
sijui kama kuna
Yeah.
El Merreikh na Al Hilal washakutana mara tatu tofauti.
Al Hilal washawahi kukutana na walikutana kundi moja na wanaume kweli kweli.
Esperance, yes of course, yeah.
Kwa kuna Mamelodi, kwa kuna Al Ahly kundi.
Na kuna msimu ambao timu tatu za Algeria zishawahi kuwa kundi moja.
okay.
Yeah. So ni possible na inawezekana.
Haya, tuanzie kwako Michael Fidelis, kile ambacho wanakifanya Simba Azam Complex Chamazi, kwanza performance yao kiujumla uliitazama vipi?
Performance ya Simba ilikuwa chini ukilinganisha na performance ambayo imezoeleka.
Performance ya Simba ni Simba ambayo imezoeleka kwanza, inakuwa na kasi. Kasi kwa maana kupitia pembeni, mafullback wao wanaongezeka kwa wingi, especially wanapokuwa wanahitaji matokeo.
Shomari na Mohamed Hussein.
Mathalan mechi ya kesho ya jana walikuwa wanaongezeka ndio, lakini ulikuwa huoni ile kasi. Simba kuna vitu imekosa ambavyo vimebadilika kutoka kwenye Simba ambazo zinazungumzwa. Kumekuwa na hoja na mijadala kwamba Simba haichezi vizuri. Ni kweli kwa asilimia fulani, lakini kwa mujibu wa Robertinho na kwa mujibu wa bodi ya Simba, malengo yao ni kufika nusu fainali, sio? Na Simba wakati wanamapproach Robertinho, bila shaka walikuwa wanajua aina ya football ya Robertinho. Robertinho huwa hachezi ile entertainment football ambayo tumeizoea kuiona Simba akiwa anacheza. Alikuwa hachezi hivyo hata alivyokuwa kwenye timu yake ya awali. Kwa hiyo wakati wanamapproach, bila shaka walikuwa wanajua hiki ambacho kinakuja kutokea, na ndio maana kwenye nyakati kama hizi uongozi unaonekana uko relaxed. Robertinho lengo lake la kwanza ni kupata matokeo, kitu ambacho takwimu zinambeba kwa mantiki ya kwamba amekuwa akifanya vizuri akipata matokeo kwenye kila mechi. Ni mechi hizi mbili anafunga, anafungwa. Hapo ndo shida ambayo inakuja, anaruhusu mabao kwenye mechi za hivi karibuni, lakini kupata matokeo yanapatikana. Robo fainali ilikuwa kwenda makundi, lengo mmeenda hamjaenda, mmeenda na malengo yao ni nusu fainali, bado makundi hayajapangwa, possibility ya kwenda pia ipo. Lakini ukija sasa kwenye performance Simba ambacho kimekosekana ni tunasema ni intensity ya Simba wenyewe kwa wachezaji, ile kasi, kujitoa kwa wachezaji ni kama kwa kiasi fulani kama kumepungua. Angalia hata pasi nyingi ambazo Simba wanapiga siku za hivi karibuni, mathalan kwenye mchezo huu pasi nyingi zilikuwa zinapigwa kuanzia kwenye duara ya katikati kushuka kwao, back passes zinakuwa nyingi, ile kulazimisha hakupo tena.
Nikumbushe kitu pengine hapo umezungumza kwamba back passes pengine na namna ya kuforce na kujituma. Jonas Gerald Mkude alikuwa Simba Sports Club na msimu uliopita kabla hajajiunga na wananchi alikuwa kwenye michuano hii ya CAF akicheza, alicheza mechi chache. Kwenye pasi ambazo alipiga ni 33 mpaka 37, sikumbuki vizuri hapo katikati. Back passes zilikuwa 29 ambazo alipiga back passes na sideway passes za pembeni. Msimu ulivyoisha Robertinho akamuondoa kwa maana ya kwamba hakuwa sehemu ya kikosi chake tena, kwa maana ya kwamba yeye hachezi mpira wa aina hiyo. Jana Ngoma alikuwepo mzigoni na Ngoma si muumini sana wa mpira huo, na alijaribu na alijaribu kufanya hicho ambacho unakizungumza, lakini bado alifichwa.
Na jana alikuwa off kwa kiwango kikubwa. Ndio maana ndio maana nikasemaje ile tunasema aggressive ya wachezaji wa Simba jana haikuwa inaonekana.
Huoni kama pengine kuna sababu zaidi ya hiyo?
Hawakuwa na kasi ambayo imezoeleka kuonekana wachezaji wa Simba kwa mchezo wa jana.
Utimamu maana yake.
Kwa hiyo hapa sasa tunakuja kuanza kujiuliza ni Simba ile ile ambayo kwa asilimia kubwa ilikuwepo msimu uliopita na kasi ilikuwepo kwa kiwango fulani, lakini awamu hii kasi imepungua kwa kiwango kikubwa.
Hapo hapo ulipokuwa unazungumza, Msukula kama ana jambo pia anataka kuongezea.
Yeah, of course, kitu ambacho unaweza kwanza kumsifia kocha wa Power Dynamo. Unajua kabla mjaweza kuisema aggressiveness ya Simba, kwa maana ule ushapo ambao ulikuwa nao pamoja na ile shinikizo kubwa, lazima usifie mpango ambao alikuja nao Power Dynamo. Tegemea kwamba katika mchezo huu ambao unaoshuhudia hapo, Power Dynamo mpango wao ulikuwa sio kwenda kuwanyima uhuru Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Sawa. Mpango wao kumbe ulikuwa umekuja kuwanyima nafasi Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma uhuru wa kupiga pasi ambazo ni direct pass ama forward pass. So umenipata. Wakati ambao ndio maana ukitazama mashambulizi mengi ya Power Dynamo yalipitia katikati. Goli lenyewe limefungwa kutokea katikati. Walikuwa wanatambua kwamba tukiwanyima hawa nafasi Ngoma pamoja na Mzamiru Yassin wasipige pasi kwenda kwa Saido pamoja na Chama, tutakuwa tupo kwenye eneo zuri. Kwa hivyo kwanza mpango wa Power Dynamo ulikuwa ni kwenda kuwanyima hawa wachezaji wawili nafasi. Ndio maana utaziona hizo back pass ambazo unazisema. Kwa sababu kuanzia namba 6, namba 8, namba 10 wa Power Dynamo mara nyingi walikuwa kwenda kuwa press wale wawili. Walisema leo tutawaacha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Wawe free. Alafu hawa wawili ambao ndio majenereta wa timu ndio ambao tuwafanyie kazi. Kwa hivyo lazima usifie kwanza mpango wa Power Dynamos ambao alikuja nao, alafu then ndio uangalie kwa nini Robertinho alishindwa kwenye game management, kwa maana lazima angetafuta mbadala mwingine wa kuja kubadilisha ile style ambayo wameongea nao kipindi cha kwanza.
Kwa mtazamo wako wewe, kwa ufupi, maana tutazungumza sasa kwa ufupi, kwa mtazamo wako wewe, unadhani hicho ambacho wanakilalamikia baadhi ya wadau huko, mashabiki na wengine, kwamba pengine kilichoonyeshwa na Simba hakikuwa katika ubora ule ambao umeuzoea, ni nini?
Kwamba haikustahili kuingia Yeah, mi nafikiri ni kwanza ni kubadilika kwa level ya intensity ya timu, yani kwa maana ya timu ambazo wanacheza nazo ni tofauti ambavyo unajua unaweza ukairate Simba ambayo ilikuwa inafanya makubwa kwa msimu uliopita kutokana na timu ambazo pia zilikuwa zinacheza nazo. So umenipata? Ndio maana tukirudi nyuma, msimu ambao Simba inafuzu hatua ya makundi haijawahi kufuzu kwa hatua hii. Ndio mara ya kwanza ambayo Simba inafuzu pasipo kushinda mchezo wote, yani kushinda mchezo. Utakumbuka Simba ikiingia hatua ya makundi ikiwa imeshinda michezo yote miwili, kwa maana nyumbani na ugenini, katika michezo miwili ya hatua ya kufuzu. Kwa hivyo kipindi hicho tukisema Simba haijastahili kufuzu kwa staili hii kwa sababu ya jambo ambalo alikuwa analifanya misimu iliyopita. Lakini mimi pointi yangu kubwa kabisa ambayo naweza nikasema ni kupungua kwa level ya intensity kwenye timu, lakini pia na baadhi ya quality ambayo imeshuka. Kwa hivyo
Mwandamizi Charles Abel, Power Dynamos mpaka wanakuja kucheza na Simba walikuwa wamecheza mechi mbili za ligi yao. Wakati huo pia Simba alikuwa na mapumziko ya muda kidogo, siku zaidi ya 6 kama sio 7. Na wakati huo pia alikuwa anacheza michezo ya kirafiki. Inaweza ikawa inahusiana na hichi ambacho kinazungumzwa kwamba ushapu, match fitness, intensity ama uwezo ambao walikuwa wanaonyesha Simba haukuwa katika ubora wao kwenye mchezo wa jana.
Mimi hilo naweza nikaliamini kwa sababu ukiangalia kwanza aina ya timu ambazo Simba walicheza nazo kwenye hizo mechi za kirafiki ni timu ambazo kwanza yani lazima zitaingia na nidhamu dhidi ya Simba. Yani unajua kwa timu let's say na iheshimu of course Pani, na iheshimu na timu nyingine ambayo walicheza nayo ilikuwa
Ya jeshi ya Ngome, kitu kama
yes of course naziheshimu hizo timu, ni timu za mpira, lakini namna ambavyo wachezaji wa Pani au hizo timu wanavyokwenda lazima wanacheza katika namna fulani ambayo bana, hii ni timu kubwa imetualika, tusitumie nguvu, sijui unanielewa. Yani kuna namna fulani ya respect ambayo atawapa ndani ya uwanja. Sasa ile respect inasaidia kwa upande mwingine, lakini kwa maana ya kiufundi wakati mwingine inaweza isitoe kitu kwa timu, kwa sababu haiwaoneshi wachezaji kwamba udhaifu wao ambao ni upi. Watazame Power Dynamo. Power Dynamo, Leonard amezungumza vizuri sana. Yani lazima tuwasifu kwa maana ya kwamba unajua mechi ya kwanza Power Dynamo kama uligundua waliugawa mchezo. Kipindi cha kwanza waliingia kwa lengo la kwa kushambulia sana Simba, lakini kipindi cha pili wakaonekana kuiheshimu Simba. Lakini nadhani mechi ya kwanza iliwapa darasa Power Dynamo. Waligundua udhaifu wa wachezaji wa Simba ukoje. Wachezaji wa Simba wengi ni wazuri timu inapokuwa ina mpira. Lakini timu inapokuwa ina mpira wengi sio wachezaji ambao wanaweza kuhangaika kutafuta. Lakini kitu kingine physicality ya wachezaji iko chini. Power Dynamo wamekuja katika mchezo wa juzi, wamewapress Simba, wameshinda mipira mingi ya kugombea na wachezaji wa Simba, wamepora mipira mingi, pasi nyingi wamezipoteza, mapambano ya mchezaji mmoja mmoja wameshinda, na hata mipira mingi ya pili second balls ambayo ilikuwa kama umefuatilia mingi ilikuwa inapotea. Kwa hiyo nadhani walitazama Simba, waligundua udhaifu wa Simba uko wapi, wakaubeba, na mwisho wa siku tukaona jinsi gani ambavyo waliipa Simba tabu.
Wakaubeba.
Of course mimi nimekuwa impressed sana mtu anaitwa Makwaza Junior, midfield yao ambaye alivaa jezi namba 6.
Of course. Haya, John Raphael Bocco anatoka, anaingia, Jean Baleke anatoka. Watu wengi ni kama walikuwa wana doubt hivi kwa sababu John Raphael Bocco hata kwenye ligi pia in and out hajawa nazo sana, imani haikuwa kwa kiasi kile. Tena bado kuna muda baadhi ya mashabiki walikuwa wanatupa makopo uwanjani akawa anayatoa, na amekuja kuonyesha kwamba kisu cha buchani bado kina makali yake pia vile vile. Unamzungumziaje pengine?
Unajua mimi nadhani naweza nikatazama substitution ya Bocco kwa maana tofauti tofauti. Kwanza Baleke, kama una kumbukumbu, kipindi cha kwanza alipata mgongano na mchezaji wa Power Dynamo. Kwa hiyo maybe hali yake ya kiafya ikumruhusu kuingia kipindi cha pili, na mshambuliaji ambaye alikuwepo ambaye pengine aliweza kupambana na aggressivity ya wachezaji wa Power Dynamo alikuwa ni John Bocco.
Kuendelea.
Moses Phiri tangu ametoka kwenye majeraha sio aina mchezaji ambaye anaweza akagongana, na ukiangalia nature ya mabeki wale wako physical. Lakini kitu kingine nadhani ni swala zima la experience. Unajua Bocco anakwenda kucheza mchezo huu, amehusika katika finali hatua 4 za makundi ambazo Simba waliingia.
Kwa hiyo uwepo wake ndani ya timu kipindi ambacho timu ilikuwa na pressure, maana yake kama kiongozi anakwenda kuishusha pressure.
Au sio? Charles Abel huyu anamaliza hivyo. Tutakuja kukuuliza jambo kwa ufupi kabla tujahama mjadala tukitoka break, ni kuhusiana na mchezo hasa way forward ya huko wanakwenda, maana huko wanakwenda hawatakutana na Power Dynamos, watakutana na wanaume wengine na kutoka poti zingine na zote ni dume. Charles Abel amemaliza hivyo, lakini pia niko na Leonard Msikula pamoja na Michael Fideli. Jina langu ni Kennedy Moses. Twende break, tutarejea. Usiondoke. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutuchagua. Bado unaendelea kutazama Azam Sports 1 HD. Kipindi hewani ni dakika 90. Tunaangalia michezo yote mikubwa ya ligi kuu ya NBC na mingine mikubwa zaidi ikiwemo CAF na michuano mingine ambayo inakujia kupitia kisimbuzi cha Azam, tukikuchambulia na kukudadavulia kiundani zaidi na kiufundi uweze kujua nini ambacho kinaendelea. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, lakini pia Michael Fideli pamoja na Leonard Msikula. Tuko na ujadili mjadala wa Simba na kile ambacho amekifanya. Kwanza tuanze kwa kuangalia goli ambalo Simba wanafungwa. Tuanzie kwako mwenyewe mwandamizi, ulikuwa unazungumza jambo, utamalizia kwa ufupi kile ambacho ulikuwa unakizungumza wakati tunalijibu hilo. Simba wanafungwa goli ambalo linafanana na lile ambalo walifungwa kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wakiwa ugenini dhidi ya Power Dynamos. Mshambuliaji anatembea sekunde 2, 3 mpaka 4, anaangalia pa kupiga na long range, kwa maana mpira wa mbali, anapiga kamba. Changamoto ni mlinda mlango, safu ya ulinzi ya Simba Sports Club ama safu ya kiungo ya Simba Sports Club, ambao wao kwa eneo ambalo mpira ulikuwepo ndilo lilikuwa jukumu lao kumpress na kumonitor ama kuangalia miondoko ama mwendo ambao mshambuliaji huo alikuwa anaenda nao. Sababu 1, 2, 3 anapiga.
Ninahesabu yani katika yani kwanza niko tofauti na wengi. Mimi katika goli ambayo siwezi kumlaumu Ayubu, kipa wa Simba Ayubu ni hili. Siwezi kumlaumu kabisa. Kujilinda na kushambulia ni kazi ya timu nzima. Na ukiangalia hili bao unaona kuna makosa ya wachezaji wengi sana wa Simba katika bao hili ambalo limefungwa. Mtazame mfungaji sehemu ambako anapokelea mpira. Yaani ni sehemu ambako halikuwa jukumu la Che Malone kwenda kufanya nini?
Che Fondoh.
Kufanya marking. Yaani wachezaji wa nafasi ya kiungo hasa Mzamiru Yasini na Fabrice Ngoma wamemlazimisha Che Fondoh kuondoka katika eneo ambalo sio la kwake kwenda kuadhibia nafasi zao.
Fabrice Ngoma, yeah.
Lakini baada ya kufanya kosa hilo sasa mtazame Clatous Chama, movement yake. Mwangalie Chama, mwangalie Chama, mwangalie Kibu Dennis. Yaani Kibu anakwenda mara ya kwanza na sita. Yaani haoni madhara ya yule mchezaji. Lakini pia wachezaji ambao walikuwa wanakwenda kujaribu kufanya marking ya mwisho kabla mtu hajapiga mpira walikuwa na effort gani? Sasa tunarudi sasa kwenye zile amri 10 za mpira. Kuna kitu kinaitwa amri 10 za mpira, 10 commandment. Ya pili inakwambia usiruhusu mpira kupita mbele yako. Simba wameruhusu mpira kupita mbele yao wachezaji pale. Kanuni ya sita anakwambia no, kanuni ya pili anakwambia ukipoteza mpira kaba.
Unaitazama hiyo picha lakini?
Yeah, of course.
Space ambayo ipo hapo.
Ndo tunakwenda kote huko. Simba kanuni ya kwanza anakwambia ukipoteza mpira, ya pili kaba. Simba wameshindwa kukaba. Kanuni ya sita anakwambia usiruhusu mpira kupita mbele yako.
Mbele.
Simba wanaruhusu. Kanuni ya nane wanakwambia angalia mpira ulipo. Maana yake ukiangalia mpira ulipo utakurudisha katika kanuni ya pili.
Ayubu alifanya hilo na ambapo alikuwa amesimama.
Ano? Yaani nazungumzia kwanza wachezaji ambao wamemruhusu huyu bwana kupiga huu mpira.
Wa ndani, okay.
Lakini ukija katika misingi ya kujilinda Kennedy, kuna ku stay compact. Simba compactness yao ilikuwa wapi? Uone compact. Tayari mpira upo kwa adui. Simba wana zoni kubwa, wana kundi kubwa la wachezaji katika eneo lao, lakini angalia distance kati ya wachezaji na mtu ambaye amepokea mpira, haonekani namba 6, haonekani namba 8, haonekani winga ambaye anakuja kuongeza nguvu katika kumdhibiti mfungaji. Mfungaji ametumia zaidi ya sekunde 25, anapokea mpira, anafanya movement, anajitengea, anapiga.
Mpira umekuja umedunda mbele ya Ayubu. Katika hali ya kawaida maana yake tayari ushampoteza golikipa. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi ni goli ambalo Simba
Labda
Pengine Michael Fidelis pengine anaweza kuwa na mtazamo tofauti.
kwa kiasi kikubwa wamemtia short keeper.
Michael, una mtazamo gani?
Ukiangalia hapa hapo agandisha hapo. Unaona Chama alipo. Chama yuko nyuma ya Andy Boyeli, sio? Maana yake Chama alikuwa kwenye nafasi nzuri sana pamoja na Kibu kwenda kumpress moja kwa moja. Lakini wakiachia kidogo utaona namna ambavyo speed ambayo Chama alikuwa anaenda nayo.
Yes, of course. Yani speed yao unaona kabisa sio speed ya mtu ambaye anakwenda kuuania mpira.
Alikuwa ni kama ana jogi. Ni kama ana jogi tu. Ndio hapo ninapokuja kusema sharpness kwa wachezaji wa Simba kwenye mchezo huu haikuwa sawa, kwa sababu tunasema kwamba timu inapopoteza mpira, sawa, yule ball carrier, yule ambaye ana mpira, mtu wa kwanza aliye karibu naye ndio mlinzi.
Yes, pressing, balance na cover.
Yani mtu wa kwanza ambaye yuko karibu naye, huyo Kibu alikuwa karibu naye, huyo Chama alikuwa na karibu naye, hao ndo walinzi, sio Che Malone.
Yani mtu wa kwanza anafanya cover, anatakiwa kufanya cover. Kibu anza kupress, Chama fanya cover, mwingine na balance, anatengeneza balance.
Mi kwenye unasikia mi kwenye hili goli kwenye hili goli wakati mnataja hizo weaknesses, lakini naweza nikawa tofauti sana.
Ngoja tumsikize Msukula naye.
Kwanza kwenye hili goli mimi kwanza nimpe 90% ya credit, sio mfungaji kwanza.
Mfungaji.
Naanza kumsifia Che Fondoh Malone. Yaani kwenye hili goli limefungwa, lakini kuna kitu kikubwa ambacho amekifundisha kwa kufanya.
Na alifanya interceptions nyingi jana.
Yaani achana na hiyo, kama goli likirudishwa utaona alizungumzia Charles Abel. Che Fondoh kaenda kumtoa kwenye eneo la hatari mfungaji wa bao. Yaani can you imagine beki namba 4 wa Simba, of course namba 4 namba 5 anaweza, lakini mara nyingi anacheza kama left center back. Anaenda kumtoa mfungaji wa bao kwenye eneo la hatari, anamsogeza mbali kidogo kwenye eneo ambalo Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin wanatakiwa kuwepo kwenye ile eneo. Alafu baada ya kufanikiwa anarudi kwenye eneo lake. Unawauliza wanaolinda back four, kwa maana wachezaji wawili kama double pivot wako wapi? Ukirudisha nyuma kabla hajafikia hatua hii, kabla yani
Hapo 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 hapo. Umeona hapo Andy Boyeli aliposimama?
Mm.
Umeona mwamuzi aliposimama? Subiri kwanza. Umeona mwamuzi aliposimama?
Mm. Mm.
Umeona hiyo gap, hiyo space hapo mbele?
Gap ni kubwa.
Yes. Nitawauliza, mtajibu kwanza. Kabla hujaelezea, mtajibu kwa ufupi tu, yaani jibu kwa ufupi sana. Nani alitakiwa kuwa pale? Charles, jibu moja tu. Nani alitakiwa kuwepo pale?
Pale.
We. Kwenye ile open space ambayo ipo pale.
Pale unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ni Ngoma au Mzamiru au ni nani?
Ah, no. Unapotengeneza compactness ya timu. Compactness haipimwi kwa mstari ulio hivi.
Hem, subiri kwanza sasa.
Compactness inapimwa hivi. Maanake pale kuna namba 6, namba 8 na hata namba 10.
Basi hapo, basi hapo umejibu swali langu.
No, no.
Nilikuwa nataka nijue nani alistahili kuwepo pale. Tuje kwa Michael. Nitarudi kwako.
Ah, no. Ukisema hivyo hivi hata Kibu atakiwa, kwa sababu ndio maana nikasema kujilinda ni
yuko pale.
Mm.
swala zima la timu.
Ni timu.
Yaani haimaanishi kwamba Fabrice Ngoma na Mzamiru hawapo basi ngoja na mimi nisitimize haya majukumu.
Charles, hebu subiri kwanza, subiri kwanza Charles.
No. No.
Mpira, subiri kwanza sasa. Mpira una moment mbili kubwa. Timu ina mpira na timu haina mpira.
Mm.
Ambayo ngoja so
Hatuna mpira tunauliza.
Sawa.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
basi no. Nimekujibu ndio.
Sawa, subiri kwanza, subiri kwanza. Hapa timu haina mpira.
Haina mpira ndio.
Timu inapokuwa haina mpira, ngoja basi kwanza.
Kinachotakiwa kufanya, subiri kwanza. Timu inapotakiwa inapokuwa haina mpira.
Ah, no.
Mm.
Cha kwanza.
Nani mwenye wajibu? Timu inapokosa, ngoja.
Wa kupress.
Timu inapokuwa haina mpira, wenye wajibu wa kutafuta mpira ni wachezaji wawili.
Subiri kwanza. Subiri kwanza Charles. Subiri kwanza, subiri kwanza Charles, subiri kwanza.
Maliza swali lako tu, Kenny.
Subiri kwanza. Ulizungumza vyema sana ukasema kwamba timu tunapokuwa tupo kwenye out of possession, sio hivyo?
Mm, mm.
Aliyeko karibu na mpira ndiye ambaye anakuwa mlinzi. Yaani kama ulikuwa mshambuliaji na uko hapo, hapo hapo role inabadilika. Subiri kwanza.
Unaanza kupress.
Ndio.
Kanuni ya pili kabisa, tukipoteza mpira kaba.
Subiri kwanza. Subiri kwanza Charles. Ibidi kwanza ujibu swali langu. Ile open space aliyetakiwa kuwepo pale wakati huu timu haina mpira ni nani? Umejibu. Subiri kwanza, subiri kwanza wajibu na wao wengine. Msukula, aliyetakiwa kuwepo kwenye ile eneo la wazi ile ambalo liko wazi ni nani?
Of course pale angetakiwa kuwepo kiungo mkabaji yote kwenye ile eneo, holding midfield, either ni Fabrice ama ni Mzamiru Yassin, angetakiwa kuwepo kwenye ile eneo.
Holding. Walikuwa wawili au Mzamiru. Hapo hapo basi. Michael, aliyetakiwa kuwepo pale ni nani?
Naomba nijibu kwa nani ndiye.
Wachambuzi bana mnazungumza Kiingereza.
Ah, no.
Subiri, subiri.
Ah, yani Kennedy.
Wewe unatulazimisha kwenda upande mmoja.
Yani shida ya Kennedy ni moja.
Kenny anatulazimisha twende kwenye mtazamo wake.
No. Yani shida ya Kennedy unatulazimisha kwenda kwenye multiple choice.
Subiri kwanza.
Na no,
Yani twende kwenye kitu ambacho unaamini.
Subiri kwanza sasa.
no, Kennedy hapana. Ah, no, hapana.
Nitakupa nafasi ueleze.
Ah, no. Ah, ngoja kwanza.
Utaelezea.
Brother
Subiri kwanza
Kenny, naomba nikuulize.
Kennedy ngoja.
Subiri kwanza Charles.
Ah, ngoja kwanza.
Charles, subiri kwanza, subiri kwanza.
Kabla ya yote ngoja.
Sawa, subiri, nakusikiliza, subiri kwanza.
Hii ni football, sio mathematics, Kennedy.
Sawa, subiri
Kabisa.
Ah, no.
kwanza. Subiri kwanza Charles.
Kwamba moja jumlisha moja ni mbili, haiwezekani.
Ah, no. Yani Kennedy unatupeleka kwenye mathematics kwamba moja jumlisha moja ni mbili.
Michael, subiri kwanza. Mimi ndo na moderate, sawa?
Hapana.
Mimi sikia kwambie, mimi ndo na moderate. Subiri kwanza, nitakupa nafasi ya kuzungumza.
Sasa wewe ndio mwenyekiti, sawa, wewe ndio mwenyekiti.
Nilikupa nafasi ya kuzungumza ukazungumza.
Ndio.
Huyu amesema uliotakiwa kuwepo pale ni nani? Umetaja wangapi?
Kwenye ile eneo, ya, nimetaja either Mzamiru Yassin anataka kwenda kupress, yeah.
Wawili. Mzamiru na Ngoma. Wewe jibu kwa ufupi afu tena kwa Charles aelezee. Maana swali la kwanza, kuna swali la pili na swali la kwanza lilikuwa tu nani anatakiwa kuwepo pale.
Okay.
Baada ya hapo kuna follow up question itafuata.
Okay, sawa.
Haya, tuambie nani anatakiwa kuwepo?
Kwa muundo wa timu Kiungo yeyote ambaye wa ukabaji kwa maana holding angepaswa kuwa pale.
Aidha ni Mzamiru, muundo wa timu.
Muundo Kimuundo. Lakini wakati timu inacheza vitu vinabadilika, sio lazima wao wawepo pale.
Of course.
Inawezekana wakati timu inapoteza mpira Che Malone alikuwa sehemu alikuwa ameenda kukava eneo, walikuwa wameenda kukava kitu fulani.
Sasa mimi niko please,
Malizia hapo,
Kama hayupo wakati huo, kuna mtu ambaye yuko karibu, ndio maana tukasema mtu wa kwanza aliyepo karibu ndio anageuka kuwa mlinzi, kwa maana ya kwamba anaenda kupress ili kuweza kutoa muda kwa huyo mlinzi, huyo kiungo.
Kennedy, naona kuna watu hutaki waingie katika ile lawama.
Subiri kwanza, subiri.
No, yani unaonekana unataka kuna watu wasiingie
Subiri, nakupa chance ya kuzungumza, subiri. Swali langu la kwanza lilikuwa ni hilo. Bana, control wachambuzi kazi. Unamuuliza A au B, anakupa maelezo. Sasa maelezo.
Sasa football, na ndio maana ukasema na uchambuzi.
Nakuja kwako.
Kuna tofauti kati ya kuchambua na kujibu.
Nakuja kwako sasa hivi. Kwa ufupi nakuja kwako tumalize huu mjadala. Kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana tumalize huu mjadala, nakuja kwako. Kosa pale lilikuwa kwa nani?
La muundo wa timu ya kujilinda.
Kwa timu nzima.
Yes, of course. Kwa sababu Yani unaambiwa mpira unapopotea, mwenye jukumu la kutafuta sio mchezaji fulani tu.
pale wa watu.
Sio, unanielewa? Yani vipi kama Mzamiru alikwenda kupress juu? Maanake kama anakwenda kupress juu, wewe mchezaji mwingine unatakiwa
urudi
kama
Ndio maana nikakwambia, no.
Mijadala tulionayo hapa.
Na ndio maana nilikwambia compactness, kutengeneza compactness sio jukumu la mchezaji mmoja. Yaani mahitaji ya mpira wa kisasa Kennedy yameshaondoka huko kwamba anatakiwa kukaba namba 6 tu. Au anatakiwa kupiga pasi za mwisho namba 8 tu. Sio, unanielewa? Mahitaji ya soka la kisasa
yako hivyo. Kama ikikupendeza.
Kwa sekunde chache, kwa sababu tuna goli pia ambalo Simba amefunga. Kwa sekunde chache ambazo
Yes, ndio. Mtoza arudishe ile picha ambayo ya mfungaji wa bao alivyoganda. Kama akirudisha, kuna wachezaji wangapi wa Power Dynamo walikuwa free kwenye maeneo ya kwenda kushambulia, alafu wachezaji wangapi wa Simba walikuwa free kwenye wakati wa kukaba?
Ndio tunarudi kule kule.
Mimi kwa sentence hiyo.
Haya. Hiyo naona imekimbia sana, tuangalie goli la ambalo wamepata Simba kwenye mchezo wa hapo jana. Maana muda unakimbia kweli kweli, tutaka hapo mpaka kipindi kiishe. Hapa kwenye hili, huyu ni John Raphael Bocco, kuna washambuliaji watatu wanaingia pale katikati wakiwa na walinzi wawili ambao wamewazidi namba, nyuma kuna mwingine. Weakness ama udhaifu kwa upande wa Power Dynamos hapa ulikuwa wapi? Charles, tuanzie kwako.
Nadhani ni positional.
Namna ambavyo walikuwa wamejipanga.
Namna ambavyo walikuwa wamejipanga. Kwa sababu mpira ulikuwa kwanza kama wataka kutengeneza offside trap, mtego wa kuotea, Simba wakaubomoa ule mtego. Lakini akili sasa mabeki wa defender katika mazingira kama yale, unakimbia huku. Yani angalia movement ya goalkeeper, angalia na movement ya mabeki. Yani positioning yao haikuwa sahihi.
Kwa sababu wakati natazama nikaona pengine ukitazama kabla wakati John Raphael Bocco anakwenda nao mpira kwenye kona kule, binafsi nilikuwa natazama naona ni kama goli, kwa sababu tayari ukiachana na John Raphael Bocco, Simba walikuwa wame outnumber wale jamaa, ukiacha mtu alikuwa anawafukuzia nyuma, walikuwa wawili kwa watatu mbele na huku mwisho kwa kuna mtu mwingine wa nyuma. Kwa shida hapo pengine
Mimi ukiniuliza kwenye hilo goli, aliyotengeneza ile goli, mimi kwangu sio John Raphael Bocco.
Ni nani?
Aliyotengeneza ile goli ni mpigaji wa pass kwenda kwa John Raphael Bocco. Yaani ndio aliyotengeneza ile goli kwa sababu that was a accurate pass ambayo alipiga. Alafu ni pass ambayo ina utondoti. Yaani kuipiga pass kwenye half spaces ambayo timu pinzani ilikuja kuplace kwenye ile half spaces. Ikaenda kurudia ile goli ilivyofungwa upande wa kushoto ambao Power Dynamos, tazama kwa wachezaji kama wanne walienda kuplace kile kikundi cha Simba. Mpigaji wa pasi ndio wa kumsifia zaidi kuona kwenye ile kuipiga pasi kwenye space ambayo ilikuwa haina mtu wa John Raphael Bocco aliona kwamba mpira unaweza ukapigwa pale. Kwa hiyo ndio mtu wa muhimu ambaye alifungua ile safu ya ulinzi ya Power Dynamos. Lakini pia kitu kingine ni huyo huyo mtu ambaye aliwafanya hawa Power Dynamos watoke kwenye maeneo yao ya halisia waje wachukue huku mpira. Kwa hivyo unakuja kulitazama ni goli ambalo unaweza kaangalia kwenye baada ile ending product, lakini kwenye mpira wa miguu tunasema ubunifu unaanza na yule ambaye anatengeneza kitu kigumu kuwa rahisi. Kwa kwenye ile goli la Simba mimi nitaanza kumsifia aliopiga ile pasi hapo.
Haya bana, tuelekee kwa Singida Big Stars, lakini of course tutakuwa tujafanya fair kama tumechambua wewe, tumejadili mapungufu, madhaifu, hatujatoa way forward ya nini kifanyike ili kuimprove. Simba wamekwisha fuzu kuelekea makundi na Yanga pia wamekwisha fuzu kuelekea makundi. Hii tunazungumza in general kwa hizi timu zote mbili ambazo ukijaribu kuangalia ndio wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine Charles umalizie, wakati huu pia tutaenda kwa Michael Fidel, aanze na Singida.
Nini umekiona kwenye michezo hii kadhaa ambayo mmekwisha icheza kwenda kufuzu kwenye makundi na upinzani mkubwa wanaokwenda kukutana nao kule, umekiona kama mapungufu wanatakiwa kukiongeza? Wote wawili kwa ufupi.
Mimi nadhani kwa Yanga wanatakiwa waimarike zaidi katika eneo la ushambuliaji. Eneo lingine wako vizuri, lakini Simba wanavyojilinda, hata namna ambavyo passing, yani Simba kuna vitu vingi sana vya kimsingi ambavyo wachezaji wanashindwa kuvifanya.
Wafanye nini sasa?
Yani tunasema fitness yao inaonekana iko chini. Speed, lakini pia hata decision. Pasi zao wamekuwa wanazipiga katika sehemu ambazo sio sahihi.
Maamuzi.
Sasa unapokwenda kwenye hatua hiyo huwezi kukutana baadaye na mambo itatengeneza nafasi 8 au itapola mipira mara 8 afu inakukosa. Unakutana na watu ambao wakipola mpira mara moja kina pesa tau wanakuweka kwenye nyavu unaenda kati. Kwa hiyo wanatakiwa waimarike zaidi katika maeneo.
Imeisha. Charles Abel huyo anamaliza hivyo. Tuwatazame Singida Big Stars ambao walikuwa mzigoni dhidi ya Future kule Misri na walienda wakiwa mbele kwenye aggregate kwa goli 1-0, lakini hata hivyo kule waliishia kupasuka magoli 4-1, aggregate kwa magoli 4-2. Michael Fidelis, Singida walianza vyema sana. Walipotea wapi?
Hawakuanza vyema, walianza vibaya kwa mantiki ya kwamba waliruhusu bao la mapema
Na goli 4. Amini hilo la kwanza.
La kwanza.
Baada ya hapo walipokuja kuweka sare ya 1-1.
Baada ya hapo, kabla ya kupata bao la pili ndo Singida ilicheza vizuri sana pengine kuliko sehemu nyingine yoyote ya mchezo. Singida ulikuona Kijili anasogea juu, Marufi Shakei akaonekana ni hatari sana kwenye lango la Future. Lakini yote kwa yote tunakuja kuona kwamba bado kuna shida kubwa. Tumekuwa tukisema, tulisema msimu uliopita kwa Yanga, Elio Boys ilikuwa ni changamoto, walienda kufungwa nafikiri ilikuwa ni Tunisia,
Mipira ya juu.
US Monastir.
US Monastir. Lakini vivyo hivyo kwa Singida unapigwa mpira wa juu, Mohamed Atif yuko katikati ya walinzi wawili, lakini bado ana manage kuruka na kwenda kuweka mpira golini. Hilo lilikuwa kosa la kwanza. Baada ya hapo nafikiri Singida bado walikuwa kwenye nafasi nzuri. Kama wangeweza kushikilia bomba hadi dakika 90 basi wao walikuwa kwenye position nzuri. Sasa kilichotokea, wakaanza kucheza vizuri, tamaa ya kwenda kufunga ikaongezeka, na kweli wakawa lango la US Monastir. Kabla ya kuja kufunga bao walishakosa kama mara mbili, wakapata bao. Baada ya kupata bao jamaa wanakuja baada ya kupata bao ni kama wakaamua sasa kutulia. Jamaa walivyopata kadi Singida, hapo ndo hesabu zao zikaanza kuharibika, zikavurugika.
Zikavurugika. Hapo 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 hapo. Hapo hapo umegusia hivyo pengine. Turejee pia kwa Leonard, mnaona muda unakimbia kweli kweli, mjadala tugusie kote. Ukijaribu kuangalia kwenye mabadiliko ambapo ameishia Michael, yeye anasema kwamba pale ndo ambapo mambo yalianza kuvurugika. Sub, mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya yalikuwa sahihi kwa kiasi gani?
Kwa sababu umemtaja mwalimu, mimi kwangu aliyoifanya mechi ya Singida iwe hivi, aliyoiua game ya Singida ni mwalimu. Mimi ukiniuliza ni 100% naenda kumlaumu mwalimu. Kwa sababu gani naenda kumlaumu mwalimu? Kwenye game management lazima uwe kwanza una faida goli 1-0. Unaenda ugenini. Kwenye asilimia 60 ya game management yako lazima upange defensive game plan. Umenipata? Wakati ambao unapata unaruhusu goli 1-0, of course unaweza kujaribu kuchange kwamba okay, tupo kwenye level scoreboard. Alafu unapata bao 1-1, una level scoreboard unaongoza 2-1. Alafu mpinzani anapata kadi nyekundu. Ina maana una two advantages, una goli ugenini na una kadi nyekundu. Alafu kisha sioni mwalimu ukifanya mabadiliko kwenye eneo la ulinzi, kuongeza watu kwenye eneo la ulinzi, kuongeza watu ambao wana criteria ya kukaba kwenye eneo la kiungo, unaacha maeneo yako wazi. Hilo jambo jingine. Jambo la tatu, unaamua kubadilika kwenye huo mpango baada ya kukaba, unaenda kuongeza watu ambao watakuwa wanaenda kuikaba timu. Mimi binafsi mwalimu alifeli kwenye game management pasipo kujua yeye anatakiwa afanye nini wakati gani, wakati timu yake ikiwa kwenye hali gani ndani ya uwanja.
Naam, Sikula umegusia vyema sana hapo. Pengine tuelekee sasa kwa mwandamizi Charles Abel. Kwenye historia yangu ya kufuatilia mpira wa miguu Charles, tangu nimeanza kufuatilia ni mara chache sana timu kuwa pungufu alafu ikatawala mchezo. Kushinda inatokea, timu inashinda, lakini timu kuwa pungufu alafu ina dominate game, kwenye kumbukumbu zangu ndo nimeiona jana kwenye kufuatilia kwangu mpira. Shida ilikuwa wapi?
Hii game Singida walikosa kwa mtazamo wangu, Singida walikosa uongozi ndani ya uwanja na kwenye benchi la ufundi.
Kwa nini?
Ninavyozungumzia uongozi maana yake ni sauti yenye mamlaka. Ambapo ukitazama ndani ya uwanja aina ya mabao ambayo Singida walifungwa Is like kama wao walikuwa wanatengeneza mitego ya kuotea. Yafuatilie mabao yao yote ambao wameruhusu. Ukiondoa la penalty. Goli la kwanza mpira unapigwa, no, yes, hata penalty.
Hata penalty ilivyotengenezwa ni
Goli la kwanza mpira unapigwa, Amadi Waziri ambaye yeye tunasema ndo kiongozi wa mwisho, mlinzi wa mwisho, kiongozi anaondoka, ni kama ule mpira anamtegea mshambuliaji, wakati huo Gadieli amebaki.
Amebaki.
Ukiangalia magoli mengine yote yalikuwa ni kama mtengenezo Yeah, of course ile ya Kijili.
Kijili pia. Kevin Kijili.
Maanake wanamkosa kiongozi katika eneo lao la ulinzi ambaye anaweza kaiamrisha sasa timu tunatengeneza mtego wa kuotea tuondoke wote kwa pamoja. Na pia hali ya kuaminiana ndani ya uwanja. Lakini ukija kwenye benchi la ufundi, Leonard amezungumza vizuri sana. Game management, napanga vipi squad kulingana na nature ya mpinzani, kwa sababu automatically hii game tayari faida ilishakuwa upande wa Singida. Maana yake ni lazima uwe na mwalimu ambaye anaweza kudetect athari ya kilichotokea ndani ya uwanja. Sasa hapa ndo experience ya walimu inapoonekana katika eneo kama hili, kwa sababu tayari Future wameshapata kadi nyekundu, tayari Singida ameshapata bao moja, automatically Future ataifungua kwa sababu kwake hana cha kupoteza.
Na goli moja Singida na goli moja ugenini.
Ukitaka kupishana naye, yani ni lazima wewe unatakiwa mtengenezee mazingira Future struggle, sio Future afanye nini? A enjoy.
Comfortable, yeah.
Unapotaka kutengeneza mazingira ya kupishana naye, unatakiwa uhakikishe una quality kubwa kumzidi yeye. Lakini kama una quality kubwa kumzidi yeye, maana yake aina yoyote ya kosa ambalo utalifanya, aidha katika possession ya mpira au katika passing, atalitumia kukuadhibu. Na ndo kilichotokea. Future walitumia mipira yote ambayo mipira mingi ambayo walikuwa na inasa, unaona kabisa ilitengeneza hatari golini kwa Singida. Walikuwa sharp katika kuachia mipira kwa sababu walikuwa washaona kabisa kwamba mentality ya Singida kama tayari imeshaona mechi imemaliza, na concentration ni kitu kikubwa sana. Sasa concentration inasimamiwa na nani? Na mtu ambaye ana kwenye benchi la ufundi.
Au sio? Haya, Charles Abel huyo amemaliza hivyo bana. Ligi Kuu NBC ilipigwa wiki iliyotoka kumalizika, mbali na michezo hii kadhaa ambayo ilikuwa inapigwa ya CAF, lakini ligi kuu NBC iliendelea kwa michezo kadhaa kupigwa. Miongoni mwa michezo, Coastal Union walikuwa nyumbani wakiwakaribisha Tabora United na wakabanwa mbavu kwa sababu hawakuweza kuondoka na alama zote tatu, wakaondoka na moja, moja ikabaki Mkwakwani. Tabora na wao wakabeba moja. Michael Fidel. Coastal anakuwa nyumbani Mkwakwani, lakini ang'oki na kitu, anang'oka na moja, moja anabaki Mkwakwani, moja anaiacha kwa Tabora. Tabora ni kama wanaboreka zaidi, tofauti na wale ambao tuliona mechi ya kwanza dhidi ya Azam.
Ya, ni ushindani wa ligi umeongezeka kwa kiwango fulani, hususan hizi timu ambazo zimetoka championship kupanda daraja kuja ligi kuu zimekuja zikifahamu fika kwamba ligi kuu wanahitaji kuwa na quality gani, wachezaji wenye level gani, na ndio maana ukiangalia kwenye usajili ambao Tabora United wamefanya, wana nyota takriban 12 wametimia wa kigeni. Wana mlinda mlango mwenye profile kubwa kabisa Afrika, lakini pia John Nobo mlinda mlango, wana eneo la kiungo wana kina John Ben ambaye alifunga mabao mawili kwenye mchezo wa ligi uliotangulia kabla ya huu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia ukiacha kuwa na wachezaji wazuri, pia ina benchi la ufundi ambalo mwalimu Goran ni mmoja wa walimu ambao profile yao pia ni kubwa. Kwa hiyo wao wamejipanga, wamesheheni nje ndani, na ndio maana ukiangalia hata mechi ambazo wamecheza huoni kama wanazidiwa kwa kiwango kile, wanatuliza mpira, wanamiliki mpira, wanacheza yani ni timu ambayo ina flow, inacheza vizuri kabisa. Kwa hiyo tutegemee kuona ushindani unakuwa mgumu zaidi kwa wapinzani ambao hawajajipanga msimu huu.
Haya bana, Tabora bana wamekuwa wana outshine kweli kweli baadhi ya timu ambazo zilikuwepo ligi kuu kwa muda mrefu tu. Unaona muda unakimbia tu, watazame pia Namungo. Namungo bana waliminyana na Mashujaa, lakini na wenyewe mambo
au mapacha ya kaskazini magharibi
mwa nchi. Namungo bana waliminyana na Mashujaa na mambo yakawa kwa namna hiyo pia, kwa maana kwamba hakukuwa na mbabe kati yao. Mashujaa wametoka nyumbani, sasa hivi wameanza kwenda ugenini. Ubora wao ulikuwa wapi kiasi kwamba cha kuuma meno ugenini dhidi ya Namungo, na ukiangalia ni wapi bado kwenye ligi?
Mambo yamezidi kuwa magumu kwa Namungo katika uwanja wa nyumbani wa Majaliwa Kassim. Mtakumbuka game yao ya kwanza dhidi ya JKT Tanzania wakipoteza bao 1-0. Kisha wanakuja na sare na KMC, kisha pia wanakuja na sare pia kwa suluhu ya bila kufungana na Mashujaa. Kwanza Binafsi nikwambie tu kwamba Mashujaa mpango ambao wamekuwa nao katika hizi game za hivi karibuni ukiwa ugenini umekuwa ukifanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba wako very compact, wanacheza kwa pamoja na kaba kwa pamoja, hawaruhusu mpinzani kumiliki mpira zaidi, pia hawaruhusu kuteza mashambulizi mengi. Kwa hivyo ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Namungo, lakini pia ni big up kwa Mashujaa ambao wamekuwa na nidhamu wakati wanakaba pia na wakati ambao wanaenda kushambulia. Kwa ni kitu ambacho kimeweza kuwanyima nafasi zaidi Namungo kwenye hiyo game, kwenye game yao.
Mashujaa bana ni kama wana jambo lao msimu huu, ngoja tusubiri tuone, je, ni nguvu ya soda au wameamua kweli? Maana ukijaribu kuangalia mwendo wao si kitoto. Haya, kuna KMC ambao wao walitakata kweli kweli Nyankumbu kule ambako walifunga Geita Gold. Nielekee kwake mwandamizi Charles Abel. Uwanja wa Nyankumbu msimu uliopita kurudi nyuma kabla ya hawa Geita kupasuka dhidi ya Mbeya City na Tanzania Prisons, ulikuwa uwanja mgumu kwa timu yoyote ile ambayo ilikuwa inaenda pale, walikuwa hawajawahi kupoteza. Lakini sasa hivi ni kama umekuwa uwanja mwepesi sana mwenyeji kupasuka. Shida iko wapi?
Nadhani ni mpira unajua unachezwa mguuni na kichwani. Wakati ule ambapo Geita walikuwa wanacheza, maana yake tayari walishatengeneza fear kwa mpinzani. Yaani timu inapoenda tayari inaingia kwamba ikiwa tayari na Lakini pia hata kwenye mentality ya wachezaji wa Geita, ile hali yao ya kujiamini ikawa iko ni kubwa sana.
Ukija hapa uchomoki.
Sasa katika mazingira baada ya kupoteza tena kwa michezo miwili, maana yake tayari kwanza kile ambacho kina kile, yani tayari hata wapinzani tena wanakwenda wakiwa hawana hofu kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa sababu psychology inaweza kuamua mchezo ukoje, uweje na kwa mchezaji. Lakini pia maana yake hata kwa wao Geita hali ya kujiamini inakuwa inapungua tena tofauti na ilivyokuwa mwanzoni, na pressure ya ukiangalia matokeo ambayo mechi za mwanzo ambazo zimepita ambazo Geita wamezipitia inawafanya wachezaji washindwe kukitoa kile ambacho walikuwa wanakitegemea.
Naam, Charles Abel huyo amemaliza hivyo. Uwanja wa Nyankumbu ulikuwa moja kati ya viwanja vigumu kweli kweli msimu uliopita, lakini sasa hivi kama mambo hayajawa vile ambavyo Geita walikuwa misimu kadhaa huko nyuma. Jina langu ni Kennedy Moses, nilikuwa na wachambuzi wa masuala ya kabumbu Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Msikula. Niseme mpaka hapo hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mtozi wetu alikuwa ni Chidi ama Rashid Hamis, na mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Ndugu yangu, na lolote kwa Rashidi Charles?
Ana baya.
Wewe na wakati mwema.